Ndugu mfuatiliaji wa chaneli ya Maisha Yetu, karibu tena kwenye makala zetu za mapenzi, mahusiano na maisha. Na leo tutakuletea makala inayohusu wanawake. Je, ni aina gani ya wanawake ambao ni hatari sana kuwa nao kimapenzi? Unafahamu kuwa baadhi ya wanawake au wasichana ni hatari sana kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi? Je, ni wanawake gani hao? Namba moja ni mpenzi wako wa zamani. Hapa tunazungumzia mwanamke ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kisha mkaachana kwa sababu mbalimbali ambazo ziko ndani ya mahusiano yenu au ziko nje ya mahusiano yenu pia. Ni vizuri kutorudia mahusiano ya zamani, na zaidi kama kwenye mahusiano yenu ya mwanzo mambo hayakuishia kwa uzuri. Sababu kuu ya msingi kiukweli ni kwamba hakika mwanzoni mlikuwa hamuendani, na ndio sababu iliyopelekea kuvunjika kwa mahusiano yenu. Ndani ya hizi sababu kuna vitu vilivyopelekea kutokea kwa hayo. Ukichunguza na kuziangalia kwa makini utagundua ni za asili na ambazo si rahisi kwa mmoja wenu kuzibadilisha. Sababu ni vitu au mambo ambayo yatakuwa ni ya ndani kabisa kwenye ndani. Namba mbili ni dada wa rafiki yako kipenzi. Kwa maana ya kwamba rafiki yako wa dhati, rafiki yako ambaye mnapendana kwa dhati, kisha ukatoka kimapenzi na dada yake. Hii ni hatari zaidi. Na epukana na kujiingiza kwenye mahusiano na dada wa rafiki yako. Si tu kwamba utaweza kujiingiza kwenye uhasama na chuki kama ambavyo mambo yatakwenda, ila pia utaweza kujiweka kwenye mazingira ya kujikuta siku moja unapigwa hata ngumi sababu tu ulimuumiza dada yake. Pia utaweza kumkosa mtu ambaye ndiye alikuwa ni kimbilio lako kwa mambo mbalimbali pale ambapo itatokea wewe na dada yake mambo kutokwenda sawa, sababu hapo patakuwa na mgongano wa kimaslahi kwa huyo rafiki yako. Yeye ataona labda ulimdhulumu dada yake namna gani, labda ataona ulishindwa kumtendea haki dada yake, labda ataona pia ulimnyanyasa dada yake. Hivyo epuka pia wanawake wa aina hii. Mwanamke wa tatu ni wanawake wenye mambo mengi. Hawa kwa sasa tunawaita wanawake wa mjini au maslay queen. Kiukweli kutokana na watu kama hawa inaweza kuwa ni kitu cha kufurahisha kutoka nao na kitu cha kufanya jamii kuone umepata mwenza ambaye makini sana, mrembo, mwenza anayetamba mitandaoni na kadhalika. Ila mwisho wa siku itakuingiza kwenye matatizo. Mara zote kumbuka, ni vyema kuwa salama kuliko kujuta. Usijiingize kwenye majaribu ambayo utakuja kuyajutia katika maisha yako yote. Aina ya nne ya mwanamke ambaye ni hatari pia kuwa naye kwenye mahusiano ni wanawake wanaopenda pesa kupitiliza. Hawa wanaitwa wachunaji, kwa jina la Uswahilini wadangaji, na majina mengi mengi ambayo unafahamu. Kumhudumia mpenzi wako ni jambo la wajibu, lakini hawa wanakuwa wamepitiliza mahitaji ya kuwahudumia. Jambo kidogo ni pesa, jambo kidogo ni pesa. Jitahidi unakuwa mbali nao watu wa aina hii, labda kama unataka salio lako limalizike haraka pasipo wewe kufahamu. Naamini hili kila mmoja analifahamu na halihitaji darasa zaidi. Mwanamke wa tano ambaye ni hatari zaidi, hatari zaidi kuwa naye kwenye mahusiano yako ni mpenzi wa zamani wa rafiki yako. Amini hii itakuwa ngumu sana kwako pale ambapo rafiki yako atagundua kuwa upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Hii itampa fikra kichwani mwake kwamba huenda ulianza kumtaka, ulionyesha kumshawishi tangu akiwa kwenye mahusiano naye. Atakutoa moyoni. Lakini vile vile kama unathamini urafiki wako na mshikaji wako, achana na habari ya kutoka na aliyekuwa demu wake. Mambo yanaweza kubadilika na kuwa zaidi ya yaliyotokea kwa rafiki yako na ikaja kula kwako zaidi. Wakati mwingine inaweza kutengeneza chuki kati yako na rafiki yako, huku akiamini kwamba ulikuwa unatoka au kumnyemelea demu wake toka zamani. Liweke hili akilini, yabebe haya akilini, yafanyie kazi, Ipo siku moja utanikumbuka na utaamini haya niliyokuambia. Karibu sana, endelea kuwa karibu nasi katika channel ya Maisha Yetu, ujifunze mengi kuhusu maisha yetu wanadamu, ya kimahusiano, kijamii na kadhalika. Pia ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, pia ubofye alama ya kengele pindi ambapo tunaweka taarifa mpya, basi kufikie haraka iwezekanavyo. Karibu tena, bye bye.